Ya kuwatumikia wananchi wa taifa hili, moja kati ya jambo ambalo ameenda kuongeza nguvu ni swala zima la utekelezaji wa ubora wa miundombinu ya sekta ya elimu, na ndiyo maana vijana wetu hawa wanafunzi leo hii wamekuwa wakisoma kwa bidii na wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya mitihani yao. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mimi binafsi sikutarajia leo hii kama nitakuja kuona madarasa mazuri na yenye viwango kama yale ambayo nimeyaona muda sio mrefu. Na niseme wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye hili, bila ya kupepesa macho, bila ya kupepesa maneno, madarasa yale kwenye siku ya leo yameweza kuweka heshima kubwa kwa wananchi wa eneo hili. Leo hii wanafunzi walikuwa wakipata shida, ndugu zangu, hapa hakuna hata mzazi mmoja aliyekuwa hajui. Ukija hapa kumwangalia mtoto wako, darasa moja unalikuta lina wanafunzi hapungui 70 ama 80. Leo hii heshima ambayo tumeiweka, darasa moja halitazidi hata wanafunzi 45. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, haya ndiyo maendeleo. Tanzania ya maendeleo ndiyo inaonekana sasa. Wengi walikuwa hawatamani kuona haya ambayo yanafanyika, lakini leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi ambao wamewaleta kwa kweli wameenda kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, binafsi pamoja na wenzangu tumeridhia kuyazindua madarasa yale matatu pamoja na ofisi moja ya walimu ndani ya shule yetu ya msingi, ili vijana waendelee kusoma kwa bidii na waoneshe kwamba ile ari ya Mwenge wa Uhuru imeleta matunda ndani ya wilaya yetu ya Kyerwa. Na washukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Serikali tunaishukuru. Kiukweli tulikuwa tunahangaika sana. Mara mvua zilipokuwa zinanyesha, walimu walikuwa wanakaa pale ubarazani, wananyeshewa na mvua, walikuwa hawana ofisi. Wanafunzi walikuwa wanasomea nje chini ya mti. Lakini kwa kweli tumefarijika kwa kuwa tumepata majengo mazuri ambayo Kyerwa yetu hayapo. Kwa kweli tunafurahia kama mimi mzazi ambaye nina watoto hapa shuleni. Ninasema asante, muendelee kutuletea na mengi na mengine.
Shule hii ilikuwa na uhaba wa madarasa, tulikuwa na vyumba vinne tu vya madarasa, hatukuwa na ofisi. Lakini kwa sasa hivi tumepata vyumba vitatu vya madarasa na ofisi. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata adha sana, wanasomea nje chini ya mti, wanahangaika, wanaingia kwa kubadilishana darasa la tano ambapo ni madarasa ambayo yanatarajiwa kufanyia mtihani baadaye, walikuwa wanalazimika kuja saa 4 shuleni. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri hilo tatizo linaenda kuisha, wote tutatosha kwenye madarasa, lakini pia tutakaa ofisini kama walivyokuwa walimu wengine kwenye shule nyingine.
Kipekee niendelee kukushukuru sana kamanda wetu wa TAKUKURU, wewe pamoja na maafisa wako wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Vijana hawa wa klabu ya kupambana na rushwa ni miongoni mwa vijana ambao wameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Na mimi nataka niwaambie ndugu wazazi wa watoto wale walioonyesha wimbo pale wa klabu ya rushwa, vijana hawa leo ingelikuwa sio katiba yetu, basi mimi tayari nilikuwa nishamwambia kamanda wa TAKUKURU hapa kwamba licha ya maafisa aliyokuwa nao, na hawa leo wameshaingiza nafasi kubwa ya maafisa wa TAKUKURU. Vijana wetu, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Ni imani yangu vijana wataenda kufanya uadilifu, wataenda kufanya upendo kwa kazi ambayo wametumwa. Kazi ya kupambana na rushwa, ndugu zangu, sio kazi rahisi. Vijana hawa wapeni mashirikiano ya hali ya juu.
Klabu ya wapinga rushwa shule ya msingi Muhurile nafikiri imeanza mwaka huu. Tumeamua tuanzishe hiyo klabu kwa ajili ya kupambana dhidi ya Rushwa shuleni na hata nyumbani, hata maeneo mengine. Hivyo rushwa itasaidia wanafunzi kufaulu vizuri, hasa kwenye masomo yanayojulikana kama historia ya Tanzania na maadili, lakini pia wanaweza kupata ufahamu zaidi, wanaweza pia kutusaidia kuelimisha hata watu wengine huko mtaani wasijihusishe na rushwa. Lakini pia ninachotaka kuambia wazazi, ninawaomba wasiwazuie watoto wao kujiunga na klabu, kwa sababu hii klabu ina faida nyingi. Kwanza watoto wanafaulu, lakini pia wanapata ufahamu zaidi kuliko awali. Lakini pia ninawashauri walimu wenzangu tupate nafasi kama klabu ya kufanya mazoezi ya kujisomea kuhusu rushwa, lakini pia nao waipende na wapende kujiunga pia na klabu za kuzuia na kupambana na rushwa kama walezi, kama nilivyokuwa mimi nilivyokuwa mlezi wa klabu hii ya shule ya msingi Muhurile la kupinga rushwa.
Na mwanangu waka akitoka shuleni anakuja ananielezea jinsi alivyojifunza kutokana na kupinga rushwa. Rushwa ni adui wa kila mtu. Rushwa inakosesha haki ya mwanadamu yeyote. Kwa hiyo wanetu naona pale wanapinga rushwa. Kwa hiyo tusipokee wala kutoa rushwa. Kwa hiyo tutende haki ili tuweze kupata haki na sisi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.